Kwa majina naitwa Sauda Kinung'una, balozi shina namba 6. Hiki kikao ni cha pili leo kuzungumzia hizi taarifa za ulinzi. Kwa hiyo kinachotakiwa utekelezaji, kwa sababu hata balozi hana maamuzi ya kupanga kiasi cha ulinzi. Kwa hiyo kwa vile wananchi wenyewe wapo, wajadiliane kila kaya itatoa shilingi ngapi, yani sisi tukipita kuchukua tu, kusiwe na maswali mengi.
Tumekubaliana bei ambayo ni reasonable kabisa ya kuchangishana kwa ajili ya kuwapoza walinzi ambao wanaenda kufanya kazi shilingi 2000. Ndio tumekubaliana kama mkutano, na wote tumechangia mada, tumeongea kwa pamoja, hakuna aliyolazimishwa. Tumeongea kwa hoja, tumeshindana kwa hoja, na naamini hapa vijana wapo tayari. Labda sasa tumuombe polisi kata atuambie anahitaji majina ya walinzi shirikishi lini, ili basi tutoe maagizo kwa mabalozi hawa wakalishughulikie mapema, watuletee majina pale ofisi ya serikali ya mtaa mapema, tuchuje, then tupeleke kata kwa polisi kata ayapitie, atupe basi tarehe ya mafunzo kwa hao watu.
Mimi niko tayari kufanya kazi muda wowote. Mimi natamani hayo majina yafanyike kwa haraka, kwa sababu tunavyozidi kuchelewa ndio wahalifu wanavyozidi kupanga matukio. Mimi natamani yapatikane hata leo, kesho mniambie kesho saa 8 mchana au saa 4 asubuhi njoo hapa utupe semina. Mimi natamani majina hata sasa hivi mngesema bana watu 10 hawa hapa, hebu tuanze nao semina. Mimi tunaendelea na semina. Mimi natamani kwa uharaka zaidi. Lakini mimi kwa ushauri wangu, tafuteni vijana ambao ukimuona kwa sura au ukimuona kwa matendo yake unajua huyu anatufaa. Tafuteni mtu ambaye ni mvumilivu, tafuteni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya kazi kwa kushirikiana na wenzie. Tafuteni mtu mwenye hofu ya Mungu. Mtumishi ameshasema. Tafuteni watu wenye hofu ya Mungu. Sababu usiku kuna mambo mengi. Usiku tunazurura, lakini unaweza kukuta nyumba kama hiyo mlango uko wazi. TV iko hapo inawaka, kuna redio, mlango kama uko wazi. Utafute kijana ambaye ataenda atagonga hodi, jamani fungeni mlango, na au atauvuta mlango, tutaendelea na nani. Sio umeona muona TV anatamani msogee mbele, yeye ndio asogee. Yaani tafute mtu mwenye hofu ya Mungu, yani hizi kazi nafanya kwa hofu ya Mungu. Tamaa isiwepo na maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi natamani mtu hata kesho. Yaani hawa watu wapatikane kwa haraka ili kazi iendelee. Kwa sababu sasa hivi upande wa pili, napenda kuelewa upande wa pili, yani upande wa mtaa wenu wanawafukuza vibaka. Mimi juzi mwenyewe nimelinda nao, tumefukuza vibaka hadi Mnalani pale. Kama mlisikia mwizi juzi juzi usiku kwa watu ambao nani fukuza wezi huko, wote wamekimbilia huko, wamepita hapo maili moja shule wamekimbia. Lakini mjue kwamba mtaa wenu huko hatarini. Tafuteni vijana kwa haraka. Mimi semina hata sasa hivi mkisema tu wapi semina, tunawapa semina, tunawaelekeza ni mambo machache, ulinzi unaendelea. Ulinzi.